Yuboxtv.
Mheshimiwa Mstahiki Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, Mheshimiwa Manusura Msigalile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Kabula Shitobelo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza, ambao unawakilisha wabunge wengine, watendaji ofisi ya mkuu wa mkoa, watumishi wa halmashauri ya jiji, wakuu wa idara mbalimbali, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa vyama huru vya wafanyakazi, wadau wote ambao mmekusanyika hapa wa masuala ya wanawake na maendeleo, wanafunzi, watoto wangu wa shule za sekondari na shule za msingi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ndugu wananchi, kwanza naomba nifikishe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kama nilivyosema pale awali yuko Dar es Salaam kikazi, na ilikuwa ni lengo lake kushiriki pamoja na sisi, lakini kutokana na majukumu hayo amenituma mimi niweze kumwakilisha. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha leo hii tukutane hapa katika kilele cha siku ya wanawake duniani. Hivyo ni jambo la furaha sana tunapoadhimisha siku hii ya wanawake, na wanawake wenyewe mkionekana kuwa na nyuso za furaha na mmependeza kweli kweli. Ila leo nimeona kwa mara ya kwanza mwanamke wa Kisukuma akikimbia nyoka. Mimi kusema kweli nadhani leo litakuwa limeingia kwenye historia, kwa sababu mimi nilitarajia nyie ndio wa kwanza kumdaka yule nyoka na kumrudisha kwa wale wacheza ngoma. Katika mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Kwa nini kauli hii? Kwanza tunahimiza haki na usawa kwa jinsia zote katika jamii zetu. Kama kizazi hiki tutajenga jamii yenye haki na usawa wa kijinsia, vizazi vinavyokuja hakutakuwa na ukatili wowote wa kijinsia. Pili, tunapoadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake mwaka huu, tunakumbushwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa sensa. Hivyo tujitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Mnajua ninyi wanawake mnyie mnajua kila kitu. Unaweza kumuuliza baba na watoto wangapi na baba akashindwa kukupa idadi. Lakini hakuna mama unayemuuliza na watoto wangapi akashindwa kukupa idadi. Kwa hiyo tunapoadhimisha sensa mwaka huu, tunawahimiza wakina mama mjitokeze kwa wingi na mtuhamasishe na sisi wanaume basi tuweze kwenda kuhesabiwa. Lakini pia tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais ambaye kwa namna ya pekee amekuwa chachu ya maendeleo kwa wanawake nchini. Sisi tunajivunia kuwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa ujumla katika mkoa wetu wa Mwanza kama nilivyosema pale awali, kwa upande wa wakuu wa wilaya si haba, tunao wakuu wa wilaya wanne wanawake kati ya wakuu wa wilaya 7. Na kwa wakurugenzi tunao idadi ya kutosha, na hata katika nafasi za wakuu wa vitengo, wakuu wa idara, idadi ya wanawake imezidi kuongezeka. Kwa kweli tunashukuru sana na tuna imani kuwa katika eneo hilo la usawa wa kijinsia katika upande wa viongozi nafasi za juu, nafasi inaelekea kwenye 50 kwa 50. Lakini pia tunatoa pongezi kwa waandaaji ambao wameandaa shughuli ya leo. Kweli imejitahidi kweli kweli, lakini nanyi wanawake hongereni sana, kwa kweli mmefunika. Sijui kama ingekuwa siku ni ya wanaume, sijui kama ingependeza hivi. Maana tungeweza kukuta wanaume waliokuja labda ni viongozi tu, labda na wapiga ngoma, lakini kwa wanawake mmejitokeza kwa wingi na hongereni. Pale awali nilisikia kuwa ndugu Yasini huyu mkuu wa Kivulini anasema kuwa unapopigwa kipepsi sijui mnanyanyaswa, sinategemea muombaje. Sasa wewe unaomba vibaya, unataka nini? Ndio hiyo unaisha kupigwa kipepsi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa waandaaji ambao mmetuandalia tukio hili la leo, lakini tunashukuru pia na kutushirikisha nasi wanaume ambao tumekuja kushiriki pamoja nanyi katika siku hii muhimu.
Tunapoadhimisha siku ya wanawake, ninayo machache ya kuwaasa dada na mama zangu. Kwanza ni kuwalea, kuwajenga watoto wetu katika misingi ya usawa. Kwa ujumla tumekuwa tunasema taifa la kesho linatokana na taifa la leo. Sisi na nyie tunapigania haki ya usawa wa kijinsia. Tupo katika mapambano dhidi ya udhalilishaji, tuko katika mapambano dhidi ya misingi inayokiuka haki za usawa wa kijinsia za aina yoyote ile. Kwa hiyo tunapolea kwa watoto wetu, tunapowalea kwa ajili ya taifa la kesho, tunaomba tusiwabague watoto kwa namna yoyote katika misingi ya kijinsia, bali tuwalee wakitambua kuwa watoto wote ni sawa. Lakini wakati tunawalea tukumbuke kuwa tunao wajibu pia ya kuwalinda dhidi ya vitendo vyovyote vya unyanyasaji wa kijinsia, huo unyanyasaji wa kingono, huo unyanyasaji wa kisaikolojia, huo unyanyasaji wa kipigo au unyanyasaji wowote ule. Tuwalinde watoto wetu, kwani mtu anayelinda mtoto, mtu wa kwanza kabisa ni mzazi. Lakini jambo la pili, mwache hisia za utegemezi wa kijinsia. Unakuta kwenye ndoa wanawake mnakaa kila kitu unamtegemea mumeo, na hata watoto wanavyokuwa kila kitu akikaa darasani labda anamtegemea mtoto wa kiume. Sasa hivi tumekuwa tunashuhudia watoto wa kike wanafanya vizuri sana katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7, mtihani wa kidato cha 4 na mtihani wa kidato cha 6. Kwa hiyo tutambue kuwa watoto wote ni sawa, jinsia zote ni sawa. Ni namna gani mnatumia mapaji mliojaliwa katika kujiendeleza nyewe wenyewe na kuliendeleza taifa. Jambo jingine, tuache kuwa tunaoneana wivu. Wanawake katika maeneo mnayofanya kazi, maeneo ambayo mnawajibika, basi muache kuwa mnaoneana. Mmoja anapofanikiwa, mtambue kuwa wote mnafanikiwa, na ipo siku atasimama ili kukunyanyua na wewe ambaye bado hujafanikiwa. Jambo jingine, kwa mkoa wetu wa Mwanza, tujiandae na fursa zinazoletwa na ujenzi wa miradi mikubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunao miradi ya SGR, tuna stendi zinajengwa, tuna masoko yanajengwa, kuna daraja la JPM, kuna meli kubwa inajenga. Miradi yote hii ni fursa kwetu na fursa kwenu nyie wanawake. Mnapaswa mjipange ili miradi inapokamilika basi ni fursa ya maendeleo kwenu na kwa wananchi wengine. Lakini pia kuna miundombinu ya masoko inajengwa, na sasa hivi serikali imetoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga soko la wamachinga pale Mchafukoge. Kwa hiyo tujipange katika hilo ili soko hili linapokamilika basi liwe ni fursa kwetu, hususan kwa kina mama wa machinga. Lakini jambo jingine, mwe mnajitokeza kwa wingi kuwania nafasi za uongozi. Imekuwa ni kawaida wakati wa uchaguzi mnawachia wanaume wanapambana wao kwa wao. Wanawake mna fursa sawa na wanaume, na wanawake imekuwa mnasema ninyi ni jeshi kubwa, na ni jeshi kubwa sio tu katika nguvu kazi, bali ni jeshi kubwa pia hata katika kupiga kura. Kama mkiacha ile jambo lililosema la kuoneana wivu, na kama mkisimama pamoja, bila shaka sisi tungekuwa na asilimia ndogo kuliko nyie katika nafasi za uongozi. Lakini pia katika mkoa wa Mwanza tunapambana na wimbi kubwa la watoto wa mtaani, na katika mkoa wetu tunao watoto 1254. Kama mkoa tumeshaandaa maandiko, tunatafuta wadau kwa ajili ya kujenga miundombinu ili kuwalea watoto na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi zikiwemo malezi na elimu. Nitoe rai kwa wanamwanza kuwa tunapozaa tujue tuna jukumu la kulea na tuwalinde watoto wetu. Najua wanawake ni walezi wazuri, tujitahidi katika jamii zetu kurekebisha na kuelekezana ili kuzuia wimbi la watoto wa mtaani, kwani wanatoka kwetu au kwa jamii ambazo ni jirani zetu. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadri tunavyoweza tuweze kusaidia kuweza kuzuia wimbi hili la watoto wa mtaani. Pia nitoe wito kuhakikisha tunapeleka watoto wetu shule, ikizingatiwa serikali imejitahidi sana kuboresha miundombinu na kujenga madarasa ya kutosha. Kwenye mkoa wetu wa Mwanza zaidi ya madarasa 1000 yamejengwa kati ya mwezi Novemba 2021 mpaka mwezi Januari 2022. Serikali katika kipindi hicho imetoa zaidi ya shilingi bilioni 23 na shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyoo, madarasa, maabara na ukamilishaji wa maboma.
yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Pia katika fedha hizo kwa hivi sasa tutashuhudia madarasa ambayo ni ya magorofa. Ukienda katika shule zinazojengwa, kwa mfano pale Pamba na baadhi ya maeneo katika halmashauri ya jiji, utaona kuwa sasa hivi wanajenga magorofa kwa kutumia hizi hela zilizotolewa. Yote haya myajue, na hatuna sababu ya kuwa na watoto wa mtaani. Elimu ni bure, wapelekeni watoto wenu shule, lakini tushirikiane kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wote wa kijinsia, na walimu tuwe tunajitahidi katika mashule yetu kutoa adhabu zisizo za lazima kwa watoto. Mkoa wa Mwanza pia tumekuwa tukitekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto maarufu kama MTAKUWA. Jumla ya kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 1106 zenye wajumbe 27,650 zimeundwa. Kati ya hizo kamati 258 tayari zimepatiwa mafunzo. Ni matumaini yangu kuwa bado tuna jukumu la kuhakikisha kamati zote hizi zinapewa mafunzo na tunajitahidi kuhakikisha kwa jukumu hilo tunalitekeleza kikamilifu. Katika maeneo yenu jitahidini kuzitambua kamati hizo, na mnapokuwa na tatizo au kushuhudia ukatili wote wa kijinsia toeni taarifa. Hata mwanamke ukiona jirani yako anaonewa, katoe taarifa kwenye hizo kamati. Lakini kama unaona ni ngumu kutoa taarifa kwenye kamati, kwenye polisi, vituo vya polisi kuna madawati ya kijinsia, peleka huko katoe taarifa. Kwa sababu kumekuwa na utaratibu, mwanamke anaonewa, majirani mnakaa kimya. Baadaye hali inapokuwa mbaya zaidi, matokeo yanakuwa ni mabaya zaidi, ikiwemo baadhi ya wanawake wanauawa. Sasa tuwe tunachukua hatua kabla haijafikia katika hali mbaya. Ukiona ananyanyasika, wewe peleka taarifa. Hawa polisi wameelekezwa na wamefundishwa kutunza usiri, watatunza siri, hawatasema nani katoa taarifa, lakini watafuatilia kuhakikisha kuwa hakuna unyanyasaji wa kijinsia. Pia katika mkoa wetu tunaendelea na jitihada za kuwawezesha wanawake kiuchumi, hususan kupitia mikopo ya halmashauri. Takwimu za ukopeshaji kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za kipindi cha miaka mitatu iliyopita kwenye mkoa wetu zinaonyesha kuwa wanawake waliopewa mikopo ni vikundi 1068 vyenye wanufaika 6408 ambavyo vilipewa shilingi bilioni 3.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.